Daudi akapeleka mikate akaifikisha. Lakini alipofikisha mikate sasa, mstari wa 19, Sauli na watu wake na watu wa Israeli walikuwa katika bonde la Ela wakipigana na Wafilisti. Daudi akaondoka mapema, akawacha kondoo pamoja na mchungaji mwingine, akatoa vitu akaenda kama Yese alivyomwamuru, akafika penye magari ya vita. Wakati lile jeshi walipokuwa wakitoka kwenda kupigana, wakapiga kelele za vita. Nao Waisraeli na Wafilisti wakajipanga, jeshi hili kulikabili jeshi hili. Basi Daudi akaviacha vyombo vyake katika mikono ya mlinda vyombo, akakimbilia jeshi, akafika akawasalimu ndugu zake. Hata alipokuwa akisema nao, basi kumbe yule shujaa akatokea, Mfilisti yule wa Gathi, jina lake ni Goliati, akatoka katika jeshi la Wafilisti, akasema maneno yale yale, naye Daudi akayasikia. Akasema tena, akasema, mimi ni shujaa wa Wafilisti na ninyi ni watumishi wa Sauli. Njoni basi tupigane, nipeni mtu mmoja nipigane naye. Kama mkitushinda tutawatumikia, kama tukiwashinda mtatumikia. Na laani leo jeshi la Israeli, nipeni mtu leo. Daudi akasikia. Daudi akasikia. Daudi akasikia. Lakini Daudi amekwenda kupeleka vyombo, ndio kazi yake iliyompeleka. Daudi akasikia, akasema, huyu jamaa akasemaje? Kasema wakitushinda tutakuwa watumishi wao, na tukiwashinda watakuwa watumishi wetu. Na analitukana jeshi la Israeli, anasema nipeni mtu ambaye ataweza kupigana na mimi akaniua. Daudi alikuwa na roho ya Mungu ndani yake. Daudi hakuwa anatembea kwa macho ya mwanadamu. Daudi alikuwa na Mungu ndani yake. Akasikia maneno yale. Daudi alijua ya kwamba kabila Israeli ni kabila la Bwana. Alijua ni ukoo wa Bwana, alijua ni jeshi la Bwana, alijua hawataniwi wale, alijua hawatukani wale, alijua ni taifa teule, alijua wamechaguliwa, wameteuliwa toka asili. Bwana aliwajua toka misingi ya ulimwengu, aliwajua. Daudi alielewa kwamba sisi ni kabila teule. Mungu alitujua toka asili, akatuchagua toka asili, alijua. Daudi akasikiza maneno yale. Biblia inasema, na watu wote wa Israeli walipomwona yule mtu wakakimbia, wakaogopa sana. Ndivyo ilivyokuwa kwa jirani zako, waliposikia maneno yale wanasema mchawi yule hataniwaki. Ukisha muongelesha tukiangalia macho, kesho yake huamki. Pita mbali. Wakaogopa wakakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Wakaogopa wakakimbia. Mstari ule wa 25, watu wa Israeli wakasema, je, mmemwona huyu aliyepanda huko? Hakika ametokea ili awatukane Israeli. Basi itakuwa mtu yule atakayemuua mfalme atamtajirisha kwa utajiri mwingi, atamuoza binti yake na kuifanya mali ya baba yake kuwa huru katika Israeli. Daudi akaongea na watu waliosimama karibu naye akasema, je, atamfanyiaje yeye atakayemuua Mfilisti huyu akawaondolea Israeli aibu hii? Maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nani hata atukane majeshi ya Mungu aliye hai? Je, mchawi huyu asiyeokoka ni nani yeye hata atukane majeshi ya Bwana? Je, ni nani yeye hata atukane majeshi ya watu waliookoka? Daudi akasema, je, ni nani huyu? Ni nani huyu? Ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mshike mkono jirani yako, mwambie jirani, unaweza ukawa shujaa wa ukoo wako leo.
Nakwenda polepole ili mtu anielewe. Yule mtu atakayenielewa sasa. Atakayenielewa tutatembea pamoja. Daudi akasema, ni nani huyu awezaye kulitukana jeshi la Mungu aliye hai? Na je, atamfanyaje mfalme atakayeondoa aibu hii mbele ya Israeli? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Muulize jirani yako, una vita gani? Mwingine atakwambia sina, mwingine atakwambia sijui. Muulize tena, kwani wewe una vita gani? Basi mstari wa 27, nao wakamjibu hivyo hivyo, wakasema ndivyo atakavyofanyiwa mtu yule atakayemuua. Mstari wa 28, mambo haya yanapotokea, kuna watu wanasema, yaani wewe unajifanya umeokoka sana eh? Yaani wewe unajifanya kimbelembele tu, eti kuombaomba tu, kuombaomba tu, kuombaomba tu. Hivi wewe ndio wa kwanza kuomba? Tena wakakwambia, hivi wewe unaomba kuliko papa? Hivi wewe unaombaga kuliko kardinali? Hivi wewe unaombaga kuliko paroko? Sasa wakatokea kaka zake na Daudi, wakamwambia, tunakujua unajifanya umeokoka sana wewe. Tunakujua moyo wako mbaya, umekuja tu kuangalia vita, huna lolote, huna chochote. Ndivyo inavyokuwa. Inapotokea vita watu wanakushangaa, wanasema ameendaendaje pale kwenye vita katikati, ameanzaje yeye? Wale watu ni hatari, wale watu ni hatari wale. Yeye anaendaje kupigana nao? Anaendaje kuangalia wale? Anaendaje kushindana nao? Wale jamani hatari. Mtu mmoja akanisimulia habari za vita za Mji Mwema na Maweni na Ungindoni. Akaniambia yeye alikuwa anafanya biashara, anauza vinywaji. Akaniambia, yani nilikuwa na kijana pale anauza mauzo yote kreti anaandika, lakini ukija kuhesabu hela jioni nusu ya pesa hazipo. Akaniambia ikabidi nikamfukuza nikakae mwenyewe, labda ananiibia huyu. Akakaa mwenyewe, akauza, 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 akauza bia, akauza soda, akauza maji, akauza, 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 akauza. Jioni anahesabu kwenye drawer, anavuta pia, anahesabu chwa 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 chwa, nusu ya pesa hazipo. Ananiambia nikafunga duka nikaondoka Ungindoni. Mwingine akanisimulia ya Mji Mwema, akasema palikuwa na mtu mmoja ana duka limejaza sana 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 sana, na alikuwa anauza balaa. Sasa watu wakamwendea wakamwambia, na wewe acha kuuza hivi. Akasema wateja si wanakuja wenyewe, mimi niwafukuze? Wakamwambia utaona. Yule bwana alitoroka akaacha duka limejaa vitu, akatoroka. Imagine mtu anatoroka duka lake mwenyewe, akatoroka akaondoka. Hasa mtu akaniambia, wewe unaendaje kufanya biashara Mji Mwema wakati una uchawi? Hapo hapo penye wachawi ndio napotaka mimi, hapo hapo hapo. Kisimiko kijiwe pale cha Goliath, kisimiko na kingine pale cha Daudi, alafu tuangalie sasa ni Mungu yupi atakayejibu. Haleluya, haleluya. Sasa unapoanza vita watu wanakuambia, yule mchawi ni mkali sana. Alimwangaliaga mjomba akapofuka macho, akamwangalia akamnyeshea kidole shangazi akateguka mguu. Wewe unaenda wapi? Naye Eliabu mkubwa wake aliposikia alipoongea na watu, hasira ya Eliabu ikawaka juu ya Daudi, akasema, mbona wewe umeshuka hapa na kondoo umemwachia nani? Je, umemwachia nani nyikani? Mimi Najua kiburi chako na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka hapa uvitazame vita. Daudi kwa upole akasema, lakini mimi nimekosea nini? Mbona hayo ni maneno makubwa zaidi? Akaachana naye. Ukiona mtu anakuzuia kwenda kupambana, achana naye. Mwambie nina Mungu mimi, nina Jehova mimi, Mungu wa majeshi yuko upande wangu. Mwambie sogea pembeni, mimi nasonga mbele. Aliyekuwa na Daudi atakuwa na mimi. Yule Mungu aliyekuwa na Daudi atakuwa na mimi. Yule Mungu aliyempiga Goliati atanipiga na mimi. Hey, mwambie sogea pembeni, pisha nisonge mbele. Bwana Yesu asifiwe. Eliabu akamwambia Daudi, na ujua moyo wako mbaya, umekuja kuangalia vita hapa. Wewe ni mchunga kondoo tu, unatafuta nini hapa? Daudi akaachana naye. Amen, amen, amen. Mwambie jirani yako, akikataza mtu achana naye. Mwambie akikuzuia mtu achana naye. Mwambie yule Mungu aliyekuwa na Daudi yuko na mimi leo. Yule Mungu wa kombeo la Daudi yuko na mimi leo. Yule Mungu wa Daudi, Mungu wa kombeo. Haikuwaga risasi. Siku hizi tuna bastola. Haikuwaga risasi ile. Ilikuwa kombeo ya kama manati vile ya kuua ndege. Bwana Yesu asifiwe. Na utashangaa mambo kadha wa kadha kwamba jamani, kwa amevaa shaba kichwani imemzuia. Lakini pana namna fulani hivi pale katikati palikuwa na ufa fulani hivi. Yule jamaa alipoachia jiwe likalenga pale pale penye ufa pale, likapiga pale, likaingia ndani, likatoboa ndani, likavunja mfupa. Goliati akadondoka chini. Sikiliza nikwambie. Kwa kawaida kila familia ina Goliath. Kwa kawaida kila biashara ina Goliath wake kwa kawaida. Kila jambo ufanyalo lina Goliath kwa kawaida. Yaani ndivyo ilivyo. Ama unajua ama hujui, lakini yupo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Daudi akaachana nao. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwambie jirani yako achana nao. Mwambie achana nao. Sasa Daudi akamwambia Sauli, mstari wa 32. Akamwambia mfalme wake, akamwambia Daudi, akamwambia Sauli, usizimie moyo mtu yeyote kwa ajili, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya mtu huyu. Akamwambia, mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na huyu mtu. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe. Huyu jamaa upigane naye wewe, maana wewe ni kijana tu. Huyu bwana akapigana vita toka ujana wake mpaka leo. Ni mzoefu, ni mtaalamu, ameua wengi, ameloga wengi, amehamisha wengi. Waga kuna mwisho jamani. Mwisho wake ukiwa ndio hapa, ataishia hapa hapa. Kila marefu yana ncha yake. Kila jambo lina mwanzo na lina mwisho. Ni Yesu peke yake, yeye hana mwanzo, yeye hana mwisho. Haleluya! Waswahili wanasema hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Hata Kiswahili hujui. Hata Kiswahili nacho hujui, Biblia hujui, na Kiswahili nacho hujui. Hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Yaani ni marefu sana, alitenda mabaya sana, akaua wengi sana, akafukuza wengi sana, akaharibu wengi sana, lakini pana ncha yake. Haleluya. Daudi akasema mimi nakwenda kupigana naye. Sasa Eliabu na Sauli walimtazama Daudi kama mtoto mdogo, kama mwanadamu. Ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo. Watu wakikutazama wewe wanasema huyu ni nani huyu? Nani huyu? Kwani kama kanisa hili ndio la kwanza? Si yako mengi tu. Huwa waombaji, waombaji. Kwani nini waombaji wa kwanza? Mbona walikuwepo waombaji toka zamani tunawajua? Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Hakuna marefu yasiyo na ncha. Yaani hayapo. Hayapo, mimi nakwambia hamna.
Sasa tuende stori yetu. Mstari wa 34. Daudi akamwambia Sauli, akamwambia, mtumishi wako alipokuwa akichunga ng'ombe, alipokuwa akichunga kondoo za baba yake, alikuja simba na dubu, akawakamata, akawanyang'anya mwana wa kondoo katika kundi lile. Mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, akanirukia, nikamshika ndevu zake, nikamkamata, nikamuua, nikampasua. Daudi anasimulia mambo yaliyotokea. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wa wale simba na dubu, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa leo na Mfilisti. Haleluya! Sikiliza vizuri. Unaweza ukawa shujaa wa ukoo wenu au wa kazi yako leo. Vita ya Daudi haikuwaga wiki mbili. Wala haikuwaga wiki nzima. Hapa. Na sikiliza Daudi sasa. Sikiliza Daudi. Daudi anaongea na mfalme, anamwambia mfalme, sikiliza. Mimi mtumishi wako ni mchunga kondoo tu. Akasema lakini alikujaga simba akakamata mwanakondoo. Lakini hakuwaga simba peke yake, alikuja na dubu. Wataalamu wa sayansi ya wanyama wanasema dubu na simba hawakaji pamoja. Lakini kwa habari ya vita, ili Mungu athibitike katika Daudi, dubu na simba walikutana kwa pamoja, wakamshambulia Daudi na kondoo wake. Kwa habari ya utukufu wa Mungu udhihirike, wachawi wanakusanyana ili wakulage wewe, ili Mungu adhihirike pale. Sasa kwa kawaida wanasema dubu na simba hawakaagi pamoja. Wakishaonana wao wanapigana wao kwa wao mpaka mmoja wao afe, ndipo mwingine anaondoka. Hawakutani, hawaishi pamoja. Sasa dubu akapatana na simba miraculously, yani kwa namna ya ajabu wakakubaliana kwamba twende kwa Daudi alipochunga kondoo tukakamate kondoo. Wakaenda, dubu akakamata kondoo, simba akakamata kondoo. Daudi anasema alikamata ndevu za simba. Ha. Strange. Yaani wewe kwenye mdomo ndio unakamata pale. Mwambie jina lako, Mungu akiwa na wewe, nani yuko juu yako? Daudi akakamata ndevu za simba akanyang'anya mwana kondoo kule ndani. Alafu Daudi anasema akamkamata simba mdomo, akamchana, akampasua, simba akafa. Akamwendea dubu, akamtana yale yale. Daudi anamwambia Sauli, Sauli mfalme nisikilize, sio mimi niliyepigana, yule Mungu yule, yule Mungu yule alinisaidia wakati wa simba, yule Mungu yule alinipa nguvu nikamuua dubu, yule Mungu yule. Haleluya. Sasa Daudi anamwambia mfalme, sikiliza. Unajua wewe unaniona mimi kama nilivyo mdogo, lakini sio mimi. Kuna Mungu ambaye wakati nachunga kondoo alinisaidia nikashika masharubu ya simba, nikamnyang'anya mwanakondoo, nikamchana. Yumkini Daudi aliuliza maswali mengine, kwani wewe Sauli umewahi kuua simba wewe? Sauli akasikia akasema, yani kajamaa haka kalimkamata simba kakamnyang'anya mwanakondoo mdomoni mwake, na simba hakukaua, kakamkamata na simba kakamuua kenyewe tu. Alafu akajua historia ya dubu na simba, akasema na dubu naye akakamata naye akauawa. Alafu kajamaa hakaonekani kana makovu, hakaonekani kaliliwa mahali popote pale, kako safi tu. Anakaangalia anasema ni handsome. Daudi aliposema maneno yale, Sauli akaingiwa na imani. Akasema lakini ni kweli waga tuna Mungu wapi? Wa Israeli. Akasema hebu Hebu sasa, sawa, sawa, nimekubali. Hebu njoo uvae mavazi yale. Sauli akavua mavazi yake akampatia Daudi akavaa. Daudi akainua mguu akakataa kwenda. Akainua wa pili ukaona umekwenda. Akasema hili jamaa litaniua kwenye haya mavazi haya. Maana Daudi angeanza kutegemea mavazi, Mungu asingesimama. Ungeanza kutegemea kitu kingine, Bwana asingesimama. Ukimwangalia yeye anashuka mzima mzima. Halo? Unapopewa mafuta, kamwage mafuta kazini kwako, umepotea. Haya maji haya kamwage mwage pale ndipo wateja watakuja, umepotea. Mungu hasimami na maji. Yeye ni Mungu peke yake. Maji aliyaumba, mti aliumba. Yeye. Huwezi ukategemea vitu vilivyoumbwa ukaacha kumtegemea aliyeviumba. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndipo Wakristo walipopotea, ndipo walipofia. Daudi hakwenda na maji. Daudi hakwenda na viatu vya vita. Daudi alikwenda na Mungu peke yake. Akasema yule Mungu yule aliyenitetea wakati nachunga kondoo, wakati namkamata simba, wakati